You, Father. There is a lady here. There is a lady here. The very day you entered into a saloon, the very day you went and entered into the salon, that is the very day your head started to like irritating. Your head started to irritate, to I don't know, to irritate. Ulipoenda kwenye saluni kusongwa, ulipotoka hapo ndo shida ya kujikuna ilianza. Up to day you are still scratching your head, itching. Yes, itching. I want to know that person because the Holy Spirit wants to deliver you. Actually, the one who was nani bwana we, the one who was making the hair for you, the one who was making the hair for you was under demonic enforcement. So she imparted you. Hallelujah. She imparted you the devils. So that is why your head is itching up to now. I want to pray for you. It's not a thing to joke with because you have to be delivered. You have to be delivered. Who am I talking to right now? Who am I talking to right now? You can just say, "Prophet, you are talking to me." And I will minister to you for the glory of God in the name of Jesus. Zabadia, Lupeperiakate, Japrede Bediakuta la Barakade, Eronde Bediakate, Javrahake Ligo, Labo Kada, Epe Ronte Kapariakade. You are talking to me. No, okay. Send me requests.
Kuna salon nilikuwa naenda kutengezwa. Kichwa ilikuwa inawasha hata nywele haikai. Sasa nika have ku change tena.
Ukaamua kubadilisha salon.
Mm.
Ulipobadilisha salon au kushikwa tena na hilo tatizo?
Ikawacha, lakini kujikuna yenye nilikuwa najikuna hata singemaliza nayo wiki 2 kama sijafungua. Na mi kichwa yangu haikui ati najiwasha.
So Julie, ulipoenda kwa ile salon, yule mwanadada aliyekusonga alikuwa ni anatumika kuzimu, aidha akiwa anajua ama akuwe hajui, lakini alikuwa yuatumika kuzimu. So kule kukusonga, unajua mikono huwa inatumika kutransfer energy. Mikono huwa inatumika kutransfer anointing ama impartations. Impartations huwa zinafanyika kupitia mikono. So she imparted you the spirit of problems. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So any challenge yenye umekuwa ukiipitia especially katika kichwa kukuwasha, kuteseka ni kupitia hapo ulipoenda. Yule dada si ile salon, hapana, ni pale mahali. Na pia vile vile ulinaswa because you did not pray. But endapo ungeomba na ukaenda pale, hata angekusonga zinge repel zile evil forces hazingekupata. So we need to work on ourselves. Hallelujah.
Amen.
So before uende mahali hata supermarket, enda uombe kabla kuingia pale, omba. Hata kama umeenda shuleni kutembelea mtoto, omba, because haya mapepo huwa yanapenda kuoperate mahali kuna activities. Shetani wanapenda kuoperate mahali kuna watu wengi, mahali kuna some activities zinazofanyika. So you need to pray. Hata wale ambao wako kwenye businesses, umeingia kwenye business yako, pray. Wewe ni Mkristo, una enjoy yale maombi ya pasta wako. Kuna watu hawaenjoy, kuna watu wanalalia nyoka ndo akienda kwa biashara yake watu wakuje, eh? Kuna mtu anaenda anakula vitu ambavyo havifai ili avutie customer, akiongelesha watu wakuje, "Karibu customer." Hiyo karibu customer inakuja inakushika inakuvuta. So you as a Christian, you don't pray. No, you need to be spiritual. You need to be praying. Sometimes Speak in tongues like 30 minutes before opening those doors of your business, because before opening that office of yours. So Julie, I think the solution has been settled.